Vita ya kumiliki silaha za nyuklia ndani ya Mashariki ya Kati na operesheni za Mossad na CIA. Kabla hatujaendea na operesheni ya CIA na Mossad, napenda kuwakumbusha mzozo wa Palestina na Israeli ni fumbo juu ya dunia, kwa maana kuna mambo hadi hivi sasa hayaeleweki, kwa sababu hadi hivi sasa kuna mitazamo miwili. Moja, wapo watu wanaamini kwamba wanamgambo wa Hamas wametumiwa na Israeli ili kuipa Israeli uhalali wa kuiteka Gaza na kukamilisha mradi wa nishati ya gesi na mafuta kutoka Israeli hadi Ulaya kupitia bahari ya Mediterania. Kwa msimamo na mtazamo huu, inaonyesha kwamba Hamas wametumiwa na Israeli. Mbili, Hamas hawatumiwi na Israeli. Hamas ni kweli wanapigana ili kutetea ardhi yao, lakini haimaanishi kwamba wanamgambo wa Hamas wapo peke yao. Hivyo nyuma ya mzozo huu yupo Russia, China na Iran. Lengo kubwa la Russia na China ni kuhakikisha wanapata ushindi wa kisiasa na kufanya mzozo huo kama fursa ya kuigawa dunia pande mbili. Pande ya kwanza ni kupatikana upande wa ulimwengu mpya wenye pande nyingi, upande usiotegemea Marekani na nchi za Ulaya Magharibi na upande unaotegemea Marekani na nchi za Ulaya Magharibi. Lakini kwa mbali ninaweza kusema siasa ni mchezo mchafu. Siasa haipo kutizama nani anakufa, badala yake falsafa ya siasa imejengwa kwa uongo na kulinda maslahi ya wanasiasa. Hivyo kama ukiangalia vizuri utaona vita vya Ukraine, mapinduzi katika ukanda wa Sahel na vita hii kati ya Palestine na Israel. Utaona kuna jambo linalokusudiwa kufanyika kwa siri na inawezekana kuna mabadiliko makubwa ya kiulimwengu yanaweza kutokea. Pia naweza kusema kwamba wanamgambo wa Hamas wanaweza kutumika kisiasa ili kutimiza malengo ya mataifa makubwa kati ya Russia na Marekani. Urusi na China wanaotizama mzozo wa Palestina na Israeli kama fursa na kete muhimu ili wajitanue kisiasa na washinde kisiasa. Na mzozo huo hawautizami kijeshi ili wao waingie vitani, kwa sababu hakuna tishio lolote kwao, japo kuna dhana inasema kama mradi wa nishati ya gesi na mafuta utatimia kutoka Israeli kwenda Ulaya Magharibi, basi Russia ndiyo mwathirika mkubwa kwa sababu ya kushuka soko lake. Hivyo kama kutakuwa na tishio kama hilo kwa Russia, basi kwa njia yoyote ile Russia itabidi waingilie kijeshi, japo sio lengo kwa sasa, kwa maana sio wapate ushindi wa kijeshi, hapana. Pia mimi kama mimi navunja hoja ya kusema Hamas wametumiwa na Israeli. Lakini pia najenga na kutengeneza hoja ya kusema kwamba Hamas wametumiwa na Russia, China na Iran, na hii ni kwa ushahidi wenye tuhuma ya aina mbili. Kwa watu mliosomea sheria mnafahamu vizuri neno dhana yenye ushahidi wa tuhuma. Kwa maana kuna muda tunaweza kuwazima tuhuma ya kudhania kwa ajili ya kutumia katika ushahidi. Hivyo ushahidi namba moja, ni ngumu Hamas kutumiwa na Israeli, kisha muda huo huo Urusi wakubali viongozi wa Hamas kwenda Moscow, Russia kukutana na Putin. Ushahidi namba mbili, ni ngumu wanamgambo wa Hamas kutumiwa na Israeli na Marekani, kisha muda huo huo Korea Kaskazini wapeleke silaha kwa wanamgambo wa Hamas. Na hii ni kwa sababu sisi wote tunafahamu nguvu na uwezo wa intelligence ya Russia. Intelligence ya Russia, China, Korea Kaskazini na Iran. Kwa maana kama ni kweli Hamas walitumiwa na Israeli, basi China na Russia wanafahamu jambo hilo. Lakini pia wanaweza kufahamu, ila wamekubali kufanya hayo yote ili kuucheza mchezo kiakili. Lakini pia ninachokiona, vita hii Marekani alitegwa na aliwindwa. Kivipi? Ni kama hivi, katika kikao cha dharura cha Baraza la Usalama. Kama mtakumbuka, wiki ya kwanza kabisa ya kuanza kwa vita, Marekani walipiga kura ya veto. Walipiga kura hiyo ili wakitaka vita visisimame, badala yake viendelee, na waliipa full support Israeli. Jambo hilo Urusi na China walilijua. Hivyo Urusi alipiga kura ya veto, kura ya kutaka vita visimame haraka sana. Hii ilikuwa na maana gani? Hii ilikuwa na maana, na maana yake Urusi walijivutia ushawishi wa kisiasa upande wao na kuionyesha dunia ya kwamba Marekani ndiyo msababishaji mkubwa wa matatizo. Pia jambo hili lililenga kumchafua Rais Biden kisiasa na kupunguza uwezo wake wa kisiasa katika uchaguzi wa 2024. Pia bwana mipango Putin na Urusi wanaweza kuhusika katika vita vya Palestina na Israel Ili kupunguza uungaji mkono kwa Ukraine au kuhamisha nguvu ya magharibi kutoka Ukraine hadi Israeli. Baada ya kumaliza hayo, tuendelee na operation ya Mossad na CIA, vita ya kupinga umiliki wa silaha za nyuklia ndani ya Mashariki ya Kati. Vita hii ya kimya kimya inaongozwa na CIA, Mossad na Saudi Arabia wakiwa dhidi ya Iraq, Iran na Syria na Misri. Ndani ya Mashariki ya Kati kuna operation ya kimya kimya, operation ambayo inahusu kuwatafuta na kuwasaka na kuwaua wanasayansi wa fizikia nyuklia. Operation ililenga kuuawa wanafizikia wa Iran, Iraq, Syria, Misri. Operation hiyo imeanza tokea vita vya Marekani na Iraq na inaendelea hadi sasa. Hivyo kuanzia hapa tunaweza kujenga taswira kwamba inawezekana ikawa adui mkubwa wa Mashariki ya Kati akawa ni Saudi Arabia, Qatar, Emirat, Bahrain. Kwa nini? Ni kwa sababu hawa wote wapo, mifumo yao ya ulinzi ipo chini ya Uingereza na Marekani. Pia Marekani na Uingereza wanahifadhi nakala mbalimbali za usalama na mikataba ya ulinzi. Pia hata mashirika ya usalama na kijasusi ya mataifa haya, yani Saudi Arabia, Qatar na Emirat, yapo chini ya kontrol ya Marekani. Pia mataifa haya yalihusika pakubwa juu ya mauaji ya Saddam Hussein, Muammar Gaddafi na walihusika na mapinduzi ya rais wa Yemen Abdallah Saleh na kuifanya Yemen isitawalike hadi leo. Na mataifa haya pia wakifuatiwa na Misri ndio wahusika wakubwa ambao walishiriki kuiuza Palestine kwa Israeli. Shirika la kijasusi la Israeli Mossad lilikuwa shirika hatari ambalo limeisumbua Iran kwa miaka mingi. Japo hivi sasa Iran inayo dawa ya kuidhibiti Mossad. Katika miaka ya 70 hadi 90 ndani ya Iran kulikuwa na raia wengi wa Saudi Arabia wakitumika na CIA na Mossad katika kazi ya ujasusi. Ndani ya Israeli kuna raia wengi wa Iran ambao wanaipinga serikali ya Iran na wapo kinyume na serikali hiyo. Pia ndani ya Iraq, Syria na Misri kuna raia wengi wa Saudi Arabia wanaotumika kijasusi na CIA na Mossad. Hivyo ilikuwa rahisi Israeli kuichunguza Iran na mataifa mengine ndani ya Mashariki ya Kati. Hadi hivi sasa tayari Israeli imeshaua wanafizikia wa nyuklia wanne wa Iran au wanasayansi wanne wa nyuklia wa Iran. 1. Masud Muhammad. 2. Majid Shahriar. 3. Dariush Rezaeinejad. 4. Mustafa Hamad Roshan. Watatu kati yao waliuawa mjini Tehran katika miaka 2010 na 2012 kwa mabomu ya sumaku, na mmoja wao alipigwa risasi akiwa nyumbani kwake. Mnamo Juni 2012, serikali ya Iran ilitangaza kuwa imewakamata magaidi wote waliohusika na mauaji hayo. Teheran iliishutumu Israeli na Marekani kwa kuwa nyuma ya operesheni hizi. Israeli ilikataa kutoa maoni yake kuhusu shutuma hizo, lakini Moshe Ya'alon, waziri wa ulinzi wa Israeli, alitangaza kwamba Israeli haiwezi kukubali kwa hali yoyote kwamba Iran inamiliki silaha za nyuklia, na tunapendelea hili lifanyike kupitia makubaliano au vikwazo na sio njia nyingine yoyote. Lakini mwisho Israeli itajilinda dhidi ya hatari yoyote, kulingana na uchambuzi wa baadhi ya wachambuzi wa kisiasa kama vile Michael Barley, Michael Rubin na Mark Hibbs walisema kikundi cha Mujahideen kinahusika na mauaji kwa msaada wa mafunzo ya Mossad ya Israeli. Januari 12, 2010, Masud Mohammad, profesa wa fizikia ya nyuklia katika chuo kikuu cha Teheran, aliuawa wakati wa mlipuko wa bomu la pikipiki kaskazini mwa mji mkuu wa Teheran. Pikipiki hiyo iliwekwa karibu na gari lake na lilipuliwa na rimoti. Novemba 29, 2010, mwanafizikia Majid Shahriar, mwanasayansi wa nyuklia wa Iran, aliuawa kwa bomu la sumaku lililowekwa kwenye gari lake kaskazini mwa Teheran. Julai 23, 2011, Dariush aliuawa na watu wenye silaha waliokuwa wakiendesha pikipiki na alipigwa risasi 5 mbele ya nyumba yake huko Teheran. Januari 11, 2012, Mustafa Roshan, profesa aliyebobea katika fizikia ya nyuklia, aliuawa katika mlipuko wa bomu la sumaku lililowekwa kwenye gari lake mjini Teheran Januari 3, 2015. Lililowekwa kwenye gari lake mjini Teheran. Januari 3, 2015, wakuu wa Iran walitangaza kwamba walikuwa wamezuia jaribio la kumuua mwanasayansi wa nyuklia wa Iran. Na mnamo Novemba 27, 2020 aliuawa mwanasayansi wa nyuklia wa Iran Mohsin. Hivyo Teheran iliishutumu Mossad ya Israeli kwa kuwaua wanasayansi wake wa nyuklia kwa lengo la kuzuia maendeleo ya mpango wake wa nyuklia.
Israeli haijatoa taarifa yoyote kwa umma kuhusiana na tukio lolote la kuuawa kwa wanasayansi wa Iran. Hata hivyo, waziri wa ulinzi wa Israeli Moshe Yaalon alisema katika mahojiano na gazeti la Ujerumani la Der Spiegel kwamba hatimaye ni wazi kabisa kwamba kwa njia moja au nyingine mpango wa nyuklia wa Iran lazima ukomeshwe. Akiongeza kuwa Israeli itatumia uwezo wake wote kuzuia Iran isitengeneze silaha za nyuklia. Jenerali Yoav Mordecai, msemaji wa jeshi la Israeli, alisema, "Sijui ni nani aliyetekeleza mauaji ya mwanasayansi wa nyuklia wa Iran, lakini mimi siwezi kutoa machozi kwa ajili yake." Mwandishi na mwanahistoria wa Uingereza Michael Barley alisema mauaji yanaweza kuhusishwa na Israeli kulingana na miradi yake ya hapo awali, kama vile mauaji ya mwanasayansi wa Ujerumani ya Nazi na mauaji ya Gerhard Bull na mauaji ya wanachama wa Hezbollah na Hamas kama vile Imad na Yahya Ayash. Kulingana na ripoti ya Dan Raviv katika gazeti la Kiebrania la Haaretz, Mossad ya Israeli ilianza kampeni ya mauaji dhidi ya wanasayansi wakuu wa Iran miaka iliyopita kwa lengo la kuzuia mpango wa nyuklia wa Iran, licha ya Israeli kukataa. Kwa mujibu wa ripoti hiyo iliyotangazwa na mtandao wa Marekani NBC, mauaji ya wanasayansi wa nyuklia wa Iran yalifanywa na shirika la People's Mujahideen, wahusika wa harakati ya upinzani dhidi ya Iran. Shirika hilo lipo uhamishoni huko Israeli likitoa wito wa kupinduliwa kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Maafisa wawili katika utawala wa Obama walishutumu shirika la People's Mujahideen of Iran, pia inajulikana kama Mujahideen el Halk au Mujahideen el Halk Organization kwa Kiajemi, Sazman Mujahideen Halk Iran Romanized. Ni shirika pinzani la Iran ambalo hapo awali lilikuwa na silaha, lakini sasa limebadilika kimsingi kwa kundi la utetezi wa kisiasa. Makao yake kwa sasa yapo Albania. Itikadi ya kikundi hiki imekita mizizi katika Uislamu wenye itikadi za kimapinduzi kwa lengo la kuipindua serikali ya Iran au serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kusimamisha serikali yake. Wakati fulani MEK ilikuwa kundi kubwa zaidi la wapinzani lenye silaha za Iran na bado wakati mwingine inawasilishwa na wafuasi wa kisiasa wa Magharibi kama kundi kuu la upinzani la Iran, na katika vita vya Iran na Iraq kundi hili lilikuwa upande wa Iraq. Hivyo baada ya utekelezaji wa mauaji, kikundi cha MEK kilikanusha kuhusika. Hata hivyo, wachambuzi wa Israeli wamesisitiza kwamba kuna uhusiano kati ya shirika la MEK na Israeli. Mbali na Israeli, Teherani pia inaishutumu Marekani kwa kuwaua wanasayansi wake wa nyuklia. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Hillary Clinton alikanusha kabisa kuhusika kwa Marekani katika mauaji ya wanasayansi wa Iran. Kulingana na mwandishi Trita Faris, haamini kwamba mauaji hayo ni kazi ya Marekani na kwamba hayalingani na mbinu za CIA. Sasa tukija kuangalia operesheni ya mauaji ya Israeli na Marekani dhidi ya wanafizikia wa Misri, utaona njama ya Israeli ni ile ile ya kudhoofisha maadui zake. Hivyo tabia hii ya mauaji ya wanasayansi ni jambo ambalo hutokea mara kwa mara katika maeneo tofauti kuanzia Afrika, Mashariki ya Kati, Amerika Kusini na sehemu zingine. Pia tabia hii ya kuuawa wanasayansi hupangwa na nchi kubwa au nchi shindani ambazo hazitaki nchi nyingine ziendelee au kustawi kisayansi. Hivyo wanasayansi mara nyingi huchomwa moto au kutekwa nyara na kuteswa hadi kufa. Maprofesa ambao waliweza kuandika taarifa mbalimbali dhidi ya Israeli na Marekani walijikuta wakiuawa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Nikwambie hivi, itaendelea. Imeandaliwa na Zamarad bin Adungadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.